Mara nyingi Mungu anapokuja kanisani hatukuti. Shetani anakuanzishia kajambo kadogo nyumbani. Mama uwe na akili, baba uwe na akili. Siku ya Bwana shetani huwa ni mvurugaji sana. Unaweza ukashangaa unapokuja usije na amani. Unaweza ukakuta ghafla unaamka asubuhi unakuta hakuna chochote kilichofanyika. Au unaamka asubuhi, unajua kuna wakati mwingine unaweza ukaamka umejikwaa, yaani una moyo mzito tangu kitandani. Au wakati mwingine inaweza kuwa lugha zikagongana nyie pale pale nyumbani. Lazima utambue shetani huwa anakuweza wapi. Na ndio maana mwandishi wa Zaburi anasema nalifurahi niliponaambiwa twende nyumbani mwa Bwana. Kwa nini alifurahi? Chochote kitakachosimama mbele yangu mimi nafurahi, kwa sababu nyumbani mwa Bwana ni mahali pa kukutana na Bwana. Nini kinachoingilia kunivuruga mimi na ibada yangu? Nini kinachotangulia hapa? Kile kinachotangulia hakikisha unakiweza. Ni kitu gani kinacho? Wakati mwingine unaweza unatoka njiani ukajikwaa, wakati mwingine kwenye bajaji tu ukakutana mkajibizana mbovu na mtu wa bajaji. Au unashangaa wakati mwingine umefika kwenye bajaji kumbe hela hujachukua, na mnaanza kurushiana hapo. Nataka nizungumze kwamba unapokuja nyumbani mwa Bwana uwe makini, jilinde, linda moyo wako kuliko yote unayoyalinda, maana huko ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Wewe shahidi tu, hata ninyi ambao mnafanya huduma za kuimbisha hapa, siku ambayo umepangiwa kuimba, yaani pana shida kuanzia nyumbani. Unaangalia kale kakibanio kako hakaonekani, unaangalia kiatu kimoja kimoja ndicho kinachoonekana, na kile kinachoonekana kwa haraka haraka vyote kimoja kimekatika zile kamba. Kwa hiyo ni vurugu, unainama unainuka, na nyinyi mitoto, yani vurugu zinatokea pale, uharibifu juu ya ibada unatokea pale. Unapokuja mahali hapa unakuja kuta unamgawa maiki kwa mtu. Ni rehemu tu mwenzio, leo nimekutana na ya kukutana, lakini nataka nikueleze hivi, siku ya Bwana uiombee, siku ya Bwana uifanyie maandalizi. Ndio maana wenzetu wana wa Israeli katika nyakati zile za mwanzo waliwaambia wapike na chakula siku ya nyuma, wabakiage kupasha moto. Waliambiwa waandae hata nguo zao nyuma. Lakini sisi wakati mwingine tunafanyaje? Tunashindwa mambo haya. Siku ya Bwana ni siku ya Mungu kusema na wewe.